WanawakeLive.
Nikukaribishe sana katika mwendelezo wa programu yetu ya kuwajengea wanawake uwezo wa kiuchumi. Katika programu hii maarufu kama Mwanamke Piga Kazi, tumefanya semina nyingi sana mpaka hivi sasa ambazo zimeweza kuwapa wanawake hamasa ya kujiandaa kiuchumi. Kwa wale ambao walikuwa bado ni tegemezi, wameweza kuhamasika na kuanza biashara. Lakini kwa wale ambao walikuwa katika biashara, wameweza kujifunza mbinu mbalimbali za usimamizi wa biashara na fedha. Safari hii tunaingia katika awamu nyingine. Awamu hii ni ya kuingia katika vikundi, vikundi ambavyo vitawezesha kupatikana kwa mikopo. Tunafahamu wanawake wengi walikuwa na changamoto ya mikopo ambayo kwao waliona kama mitaji, lakini sisi tuliamini mtaji wa kwanza ni elimu. Mtazamaji, ni ukweli ulio wazi ya kwamba mpaka sasa wakina mama wengi wako katika mfumo wa vikundi mbalimbali, lakini changamoto kubwa iliyopo ni kwamba vikundi hivi vilivyo vingi vimekosa usimamizi mzuri wa kuwasimamia namna ya kuweza kuendesha biashara na fedha. Na kwa ajili hiyo ndio sababu kampeni yetu ya Mwanamke Piga Kazi tumeona ni vyema sasa tukaingia katika mfumo wa vikundi ambavyo vitawasaidia si tu kusimamia biashara zao, lakini vile vile kuziendesha vizuri na kusimamia masuala ya fedha. Ndio sababu sasa kampeni yetu ya Mwanamke Piga Kazi ikaona ni vyema kuwapa mfumo wa vikundi, lakini wa tofauti kidogo, ambao utajikita zaidi katika kuwasimamia katika masuala ya biashara. Vikundi vingi vimesimama sana katika uwekezaji wa hisa, hisa ambazo imekuwa ni changamoto kwa mwanamke huyu kupata na kuziweka kwa sababu hauangalii zaidi kwenye biashara. Kwa hiyo sisi kwa kuwa tumezunguka sana tukifundisha masuala ya usimamizi wa biashara na fedha, sasa tunakwenda kuingia katika mfumo wa vikundi ambao utawawezesha zaidi namna ya kusimamia hizo biashara na fedha ili waweze kupata, kama ni hisa za kuweka, kama ni kukopeshwa, basi waweze kupata mikopo mikubwa. Tunao mfumo ambao tumeuanzisha ambao unatokana na mafunzo ambayo tumeifanya kwa muda mrefu, semina mbalimbali za biashara ambazo tumezifanya. Kwa hiyo tumekuja na mfumo wa vitabu viwili vikubwa: ripoti ya siku ya biashara ambayo wengi wetu imeonekana hatujui namna ya kuweka ripoti za biashara zetu. Kwa hiyo kitabu hiki kitakusaidia kuandika jina la mali ulizonazo katika biashara yako, stoku ulizonazo za mali, ongezeko la mali ulizoongeza, jumla ya mali ulizonazo, mauzo uliofanya kwa siku, salio baada ya kuuza umesaliwa na mali kiasi gani, na kiwango cha fedha au kiasi cha fedha ulichouza. Baada ya kufanya hivyo katika kitabu hiki cha ripoti ya siku ya biashara, utakuja katika kitabu kingine cha mapato na matumizi binafsi pamoja na matumizi ya biashara. Katika kitabu hiki utatakiwa kujaza pesa ulizonazo zimetoka wapi, kwa maana ya vyanzo vya mapato, ni kiasi gani. Baada ya hapo, mfumo wetu unatulazimisha kuweka akiba kabla hatujaenda kwenye matumizi. Kwa hiyo utaweka akiba yako kulingana na uwezo wako. Nidhamu ya kuweka akiba utakayoweza kujijengea ni 10%, ni 20%, ni asilimia ngapi katika mapato utakayokuwa unapata utakuwa unaingiza katika akaunti yako ya akiba. Kumbuka, kadiri unavyokuwa na uwezo wa kuweka akiba kubwa, ndivyo unavyojiwekea nafasi kubwa ya kuondokana na umaskini. Vile vile tunakuja katika mfumo wa kuingia katika matumizi yako, na hapa tumekuwekea matumizi ya lazima na yasiyo ya lazima. Wengi tunafanya matumizi mengi yasiyo ya lazima. Kupitia mfumo huu, kabla hujatumia chochote, itabidi ujitathmini unachotaka kwenda kukitumia, unachotaka kwenda kufanya. Je, kina umuhimu? Ni cha lazima au sio cha lazima? Wakina mama wengi, wakina dada wengi tunapenda kuvaa, kuweka mawigi, kununua vitu kadha wa kadha pasipo kujiuliza mara mbili mbili. Kwa hivyo kupitia mfumo huu tutaweza kujidhibiti wenyewe katika matumizi yasiyo ya lazima, na hivyo kupata urahisi wa kukuza akaunti zetu za akiba. Baada ya hapo tutakuwa na akaunti ya uwekezaji, tukiamini kama ukiweza kuweka nidhamu ya kuweka akiba, basi Katika akaunti yako ya uwekezaji lazima utazaa mtaji kupitia akaunti ya akiba na kwenda kuwekeza kwa maana ya kuanzisha mradi mwingine kulingana na fedha ulizonazo ili ziweze kuzaa maradufu. Hii ni elimu ambayo tumeipata kutoka kwa wataalamu wetu, na hii ndio tutakayokwenda nayo katika kampeni ya Mwanamke Piga Kazi awamu ya pili, wakati tunapeana mikopo lakini tunasimamiana kibiashara. Katika mfumo huu tunaamini endapo tutaweza kuzingatia na kusimama na kufuatilia, hakika biashara yako inaweza kupiga hatua. Mbali na hapo, tutakuwa na majukwaa ya kutangaza biashara zetu, ya kuonyesha bidhaa zetu, na vile vile tutakuwa na majukwaa ya kuboresha bidhaa zetu. Hivyo nikukaribishe sana kuungana na Mwanamke Piga Kazi awamu ya pili, tuweze kujiunga katika mfumo huo wa vikundi ili tuweze kupata mikopo, lakini zaidi ya hapo tuendeleze yale tuliyoyaanza ya kuhakikisha mwanamke anasimama kiuchumi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753 78 71 26. Wote mnakaribishwa.
WanawakeLive.